Yes, DJ Summer alitupea kwenye break one last time, of course, kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko nayo, unaweza kumcheki anytime kupitia @DJSummerTZ via Instagram, Twitter pia na Facebook. That's how it is, yo. Muda kama huu pia niko na Bill Sepenga, Bill Seperis.
Yes, mkubwa kali.
Bill, it is what it is. Umeona tangazo of course la Namthamini campaign inaendelea katika mikoa tofauti Tanzania, tukihakikisha kwamba kila binti ambaye anahitaji huduma za pads anazipata.
Ndio baba, ndio baba. Aye. Ndio. Eh, ndio.
Namthamini 2019 imekuwa kampeni kubwa zaidi na imeweza kufikia mikoa mingi zaidi Tanzania, na bado tunahitaji mchango wako, na kama utaweza of course utashindwa kufikisha mchango wako kwenye ofisi zetu hapa Mikocheni Industrial Area, basi unaweza kutumia mchango wako kupitia CRDB account yetu ambayo iko chini pia ya Mthamini.
Mm. Mm. Sana. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Account number ni 0150 431 938 200. Tumekurahisishia wewe ambaye una simu ya mkononi na ungependa pia kuchangia popote pale ulipo Tanzania kupitia Airtel Money, unaweza ukatumia mchango wako, tutashukuru sana.
Mm.
Na Airtel Money account ya Namthamini ni kupitia 0787 633 313. Namthamini tunahakikisha kwamba kila binti anahitaji pads sehemu tofauti Tanzania anazipata kupitia Namthamini.
Mm.
At the same time, unakuwa online muda huu kupitia Facebook na unaiangalia Friday Night Live bila tatizo lolote kupitia Vodacom bando, kupitia data datani.
Yeah, baba. Live kabisa. Eh.
Wanahakikisha kwamba unapata bonus za kutosha kupitia mtandao wao super wa Vodacom data datani. Moja kwa moja muda huu unaenda kwenye line yako ya Vodacom, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Kwa kiasi cha shilingi 500 tu za Kitanzania unapata MB 200 za kutumia ndani ya masaa 24, na ukiwa na shilingi 1000 kupitia data datani moja kwa moja unapata MB 800 ndani ya masaa 24.
Mm.
So fanya kama unaanza kujiconnect muda huu, unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unachagua internet kupitia Vodacom data datani. I hope uko tayari kwa yajayo kutoka Vodacom.
Mm. Balaa yanafurahisha mkubwa.
Yanafurahisha sana.
Ni shy mzee wangu. Mwana anakuaje wewe?
But anyway, wiki imekuwa kubwa, wiki imekuwa ndefu.
Eh.
We gotta give a shout out kwa wasanii wote ambao wamekuwa na birthday zao hapa katikati.
Eh. Ndio.
At the same time tunatoa pole kwa wasanii wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamepoteza wazazi, ndugu, mashabiki.
Mm. Eh.
Tunatoa pia pole kwa Flora Mvungi ambaye amempoteza mamake mzazi, lakini pia wakati wa kwenda kwenye safari ya mazishi pia wakapata nao ajali tena, wakapata matatizo.
Flora Mvungi bwana amepata ajali ya.
So for that tunatoa pole kwa familia yake na watu wote ambao walipata matatizo kupitia huo msiba wa Flora Mvungi.
Sana sana sana. Bana, bora.
At the same time tunatoa shout out of course kwa wasanii wote ambao they keep hustling to make that money. Kama ambavyo unafahamu, imetolewa ile orodha ya wasanii watano matajiri zaidi wa hip hop na rap duniani.
Eh. Mm. Mtoni hiyo.
Jay-Z ameongoza nafasi ya kwanza, ya pili yuko Dr. Dre, nafasi ya tatu ameshikilia Puff Daddy.
Ndio. Bwana Drizzy.
Kwa mara ya kwanza Kanye West ameingia kwenye top 5 akiwa nafasi ya 4 na nafasi ya 5 amechukuliwa na Drake.
Baba.
Na kama wewe ni shabiki mkubwa sana wa muziki na Bongo Flava, umekuwa ukiangalia video za wasanii ambazo zinawapa pesa, umekuwa ukinunua kazi za wasanii, imegundulika kwamba pesa nyingi ambazo wasanii hawa wamezitengeneza kwenye maisha yao sio kupitia mziki.
Eh. Mm. Mm. Ehe. Nasikia sio za muziki mzee wangu. Eh.
Umeona bana, ni kupitia biashara ambazo walizifanya baada ya kupata hela za mziki, waliinvest pembeni.
Eh. Eh.
So wasanii wa Bongo Flava, movie, whatever Tanzania, tujifunze kuinvest nje ya muziki.
Eh. Ehe. Mm. Ah, kwa hiyo unashauri kwamba watu unapiga kazi zako za muziki ni ila una biashara na miradi mingine au vipi bwana?
Una miradi mingine nje ya muziki, tukianza na Drake ambaye yuko namba 5, akiwa na zaidi ya bilioni 500 za Kitanzania.
Ah, eh. Mm. Mm. Eh.
Drake akiwa na bilioni 500 za Kitanzania.
Mzigo mrefu huo.
Yes, mzigo ni mrefu sana. Drake ana bilioni mia, actually so zaidi ya bilioni 500.
Mm.
Drake ana bilioni 400 na bilioni 344.7.
Mm. Eh.
Pesa zake nyingi amezipata kupitia nyumba za kupanga anazomiliki.
Mm. Eh.
Yes, na amepata pesa zake nyingi kupitia kwa Kanye West.
Maovyo yale kidogo.
Kanye West ana bilioni 551 za Kitanzania ni kupitia biashara yake ya nguo na viatu.
Eh. Eh. Mimi nimemchangia sana Kanye West utajiri wake.
Umeona bana? Yes, kupitia Nike na Adidas. Yes, Diddy ana trilioni 1.7 za Kitanzania, yani kupitia kinywaji chake cha Ciroc.
Eh. Ndio.
Umeona eh?
Bana napigaga pigaga kidogo siku moja niko nimechangamka.
Ndo pesa nyingi zinatoka huko. Dr. Dre tunajua ameacha mziki na kazi ya mziki siku nyingi sana, ila anauza headphones.
Mm.
Kwa hiyo yeye ana trilioni 1.8.
Beats by Dre hiyo. Ah.
Yes, na Jay-Z tunajua kwamba of course ana Ana trilioni 2.2 za Kitanzania ambao ni takriban dola bilioni 1 za Marekani, na yeye ni kupitia biashara tofauti za vinywaji, club zake, umeona na vinywaji vingi, manyumba kibao, biashara ya muziki, website yake ambayo ana umeona bana.
Kwa huyu ni trillionaire. Ana share na makampuni mengine nini nini.
So nje ya muziki wameweza kutengeneza pesa nyingi zaidi.
Kwa hiyo la kuwashauri wasanii ambao baada ya muda na wao nyimbo zangu hazipigwi, wao wanaanza kutukana watu, wanaanza kuifanya kama wana stress, mara wanakula unga na nini. Usidili tu na muziki peke yake washikaji zetu, au vipi bwana, kuna kujiongeza. Umeona bwana, wewe jiongeze kidogo, piga piga mitikasi nini namna gani?
Wajiongeze zaidi.
Huwezi kumlalamikia mtu, au vipi bwana? Yaani ukute kama nani nani analalamika tena. Huwezi mkuta mzee wangu ambone Yesaya analalamika, au nyimbo zangu sizisikii. Au nyimbo yangu si viewers wanapungua. Hapana, wanajiongeza wakubwa kazi. Kwa hiyo mimi jiongeze vile vile.
Chudet.
Mkubwa.
Niko na Bill Sepenga, Bill Sepenga, wiki hii una nini kwa ajili yangu mwanangu?
Wiki hii nikupe mambo kwa sababu kesho ni kilele cha Namthamini mzee wangu au?
Okay.
Bwana.
Tuko City Mall, tuko City Mall pale Akiba, tuko City Mall kesho pale Akiba. Kwa wewe ambaye uko town, uko maeneo ya Kariakoo, uko maeneo ya Ilala, umeona bana, uko Temeke unaweza ukapanda huku juu, uko maeneo ya Posta huku.
Yaani mimi nasema Dar es Salaam kwa ujumla.
Yes, unaweza ukasogea pale City Mall pale Akiba kuanzia mida ya saa 5 asubuhi.
City Mall.
Umeona bana? So tutakuwepo kesho na tutakuwa of course tunakusanya michango yote kwa ajili ya Namthamini campaign. Namthamini campaign tunakusanya pedi. Tunakusanya pedi kwa ajili ya watoto wote wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine wanazihitaji hizi pads, wanashindwa kuzipata na wanakuwa of course na wakati mgumu wanapoenda shule, wanapokuwa wanafanya activities tofauti kwenye maisha yao, wanahitaji hizi pads.
Kabisa.
So what we do is tunazikusanya zote, tunazipeleka kwenye mikoa tofauti kwa hawa mabinti ambao wanazihitaji na wanahitaji huduma hiyo. So kila Mtanzania anaruhusiwa kuchangia. Tumeshatoa njia za kuchangia. Kama uko Dar es Salaam, kesho tuko City Mall pale Akiba Town.
Yeah man.
Fika mida kuanzia saa 5 kamili kutoka East Africa Radio, watu kutoka EastAfricaTV.
Mpaka jioni. Ndio.
Tutakuwepo tukipokea michango yenu. Tunawashukuru sana kufanya hivyo, na interviews pia juu ya mtazamo wako, unataka nani umhamasishe achangie, pia tutakuwepo na tutakuruhusu uongee.
Yeah. Yeah. Yeah baba.
True that.
Kwa hiyo nikupe ripoti kidogo kwa sababu kuna nilipita pita sehemu kidogo kwa wadau wetu bwana wa Friday Night Live bwana, vipi bwana.
Yep. Aha.
Walihamasika na hii kampeni umeona bwana, akasema ah bwana kweli bwana mnafanya hichi kitu nini? Sisi kama wadau tunafuatilia, kwa nini tusiwe michango yote au vipi bwana? Na hii ni baada ya kumaliza na wadau kuna hii na wakubwa wa kazi wangu wengi sana wameniambia kesho watadondoka City Mall pale town kuchangia.
Aha.
Basi sasa tu baadhi wawili watatu ambao niliwaibukia waweze kuchangia taulo za kike mzee wangu au vipi bwana?
True that.
Bwana Basi tuachebee mkubwa.
Tumekuja chokoza, tumekuja chokoza.
Yes, katika kampeni yetu hapa inamthamini au vipi bwana? Bwana unajua lengo tuwafikie mabinti zaidi ya 5,000. Iwe mara mbili ya msimu uliopita. Umeona bwana? Bwana nimeko chini hapa kwa Queen J bwana, au vipi madam? Mimi nashukuru bwana, nimeupata mzigo hapa bwana. Au vipi bwana washikaji zangu? Mzigo wa madamu hapa kanipatia. Bwana sisi tunashukuru bwana. Najua umeokoa time za mabinti kibao mami, au vipi bwana? Yes, wapenzi wetu wa Friday Night Live East Africa Television na East Africa Radio bwana. Nimeitwa hapa 777 wameguswa na kampeni yetu ya Namthamini. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa naomba ajitambulishe na aseme chochote katika hii kampeni yetu jamani mami hapa.
Kwa jina naitwa Sanadi Dauda, ni meneja wa 777 Bar and Restaurant inayopatikana Kawe, maeneo ya Mzimuni.
Yeah.
Sisi kama 777 tumeguswa na kampeni ya Namthamini inayoendeshwa na East Africa na TV na radio.
Ndio ndio. TV na radio.
Kwa kidogo ambacho tulichobarikiwa, tunaweza kuwachangia wadogo zetu box moja ili na pedi.
Yeah. Shukrani. Bwana mimi nashukuru sana, nashukuru kwa niaba ya East Africa Television na East Africa Radio mami.
Sawa, nashukuru sana.
Haya. Bwana nashukuru sana Governors Bar Kinondoni wameweza kuchangia bwana box la pad kwa ajili ya kampeni yetu na Mthamini. Bwana meneja na Mary bwana mimi nashukuru sana na mzigo utawafikia wahusika.
Asante, karibu.
Asante sana, asante sana. Ya bwana wapenzi wetu watazamaji na wasikilizaji bwana East Africa TV na East Africa Radio. Kampeni yetu inaendelea hapa na kesho Jumamosi nitakuwa kilele. Kwetu pazuri Tabata. Umeona bwana wameguswa na hii kampeni. Wameona kutuchangia pia kwa ajili ya kuokoa maisha ya wasichana wa Kitanzania kwa ujumla. Nipo na mamia hapa mwakilishi bwana wa kwetu pazuri Bi Mariam Biliani. Bwana sema lolote basi kupitia kampeni yetu hii.
Ya,
Nimefurahi kwanza kwa kuhamasisha, na pia kama mwanamke imenigusa.
Yeah. Yeah.
Nimependa kwamba tuchangie japo kidogo, japo box moja, lakini kidogo itawaongoza wengine na wakapata elimu bora.
Haina inamsaidia mtu.
Kwa hiyo yote nakugusa, hata saa hizi hujachelewa.
Muhimu. Kweli.
Emfanya ufikishe mzigo hata asubuhi, ili mradi wanafunzi wetu wengine huko wanapata maisha magumu sana kwenye hii hali.
Yeah. Wasome vizuri kabisa. Kweli.
Jaribuni hivyo. Asanteni East Africa kwa kufanya.
Bana, asanteni pia kwa pazuri bana.
Okay.
Bana mimi nimepokea washikaji zangu, nimepokea mzigo.
Yeah.
Yeah.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Ni Bill Sepewi huyu alikuwa anapokea mzigo wa pads na wadau mbalimbali.
Yeah, mzee wangu. Na wadau kwa wadau mbalimbali. iPhone love bwana. Hizo sehemu zote ambazo nilienda mdau sasa hivi najua kabisa kwenye hizo sehemu zao kwenye Tambala tuko hewani. Bwana vipi bwana, kwa mimi naomba nitoe shukrani bwana kwa Governors Bar Kinondoni pale hivi bwana, kwa CEO Dani 777 bwana, kwa mzee wangu Mlatia au vipi bwana, Mwenezi Potipoti sio mbaya hivi bwana, na Queen J pale Mikocheni na kwetu pazuri bwana, Matunga pesa nini bwana, Mariam Biliani alinikabidhi mzigo ukanifikia kabisa, ila na wengine wengi tutakuwa nao pale kesho City Mall bwana, wengine wamechezesha kwenye miamala bwana, kama mzee wangu bwana Godi Kombani katuma kwenye nini kwa sababu ipo kiwanja, Alinisanga kachezesha kwenye muamala, hivyo mzee wangu.
Yeah. True that. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, tayari kwa ajili ya Bongo Flava Diva Jolie atakuwepo mundani na nadhani amesajiliwa Rooftop.
Baba. Yeah.
Rooftop, ile management ambayo ipo chini ya Petit Mane pamoja na Mchafu, right?
Bwana Petimani wa Kurese, John Tojo. Mchafu yuko LFLG.
Mchafu yupo tip, hayupo.
Hapo ni Petina, Petina John Tojo.
Okay, sasa hivi Rooftop ipo chini ya Petit, eh? Aha, so Petit Mane ameanza kumsimamia, ni msanii wake wa kike wa kwanza anamsimamia.
Wa kwanza.
Tutazungumza naye leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV baada ya show break. Niko na DJ Sama mpaka saa 5 kamili za usiku. Of course, it's happening, it's big, bonge moja la show tonight. Kaa tayari kwa ajili ya yote hayo.
Noma.